E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka Henry Media. Bana, udhamini mkubwa au big up sana kwa Ambrose pamoja na Max Sedoni, washikaji zangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu na wanazidi kunifuatilia mimi kama Alex mshikaji wao. E bana, day ya leo bana niko na Grand Music au New Grand Music. Bana, tunakumbuka bana Grand Music ilikuwa ina muda sana ipo kwenye industry yetu hii. Lakini leo bana tunakwenda kutambulisha Grand Music kwa upya tena na inakuja kwa kasi ya nguvu. Tutawaambia wamejipanga vipi ni wao na wao kama wao wanauonaje mziki wa sasa hivi. Bana, lakini pia hatukuona tena washikaji zetu wa zamani wale wa Grand Music. Kwa hiyo ila tunaye mmoja ambaye atatuelezea machache sana kwa nini wenzake walitoka kwenye timu akabaki mwenyewe peke yake. Bana, kama unasikia magoma ndani ni mazoe mwendo hapa baba. Hapa hapa baba. Ah! Watanifurahisha sana likitoka goma lao moja ambayo itaenda kwa jina la Grand Music, itakuwa ni happy sana. Behind the camera niko na au Konde Ray, unyama unakuwa ni mwingi sana. Eh bana, big up sana kwake. Asante mingi bana, tuenzetu tukacheki magoma. Aya. Aya. Eh. Ah ah. Ah, ah. Hatari hatari, twenzetu. Okay bana, sawa, nilikuahidi bana kuonyesha wasanii wote wa Grand Music au New Grand Music. Sasa hivi niko naye wa pili ambaye tulikuwa tumeshamzoea ambaye anajiita kwa jina la K.M.P. Leo bana tunaenda kumsikiliza naye machache sana kutoka kwake. Vipi aliwa?
Fresh.
Harakati.
Nzuri.
Umenyongea sana.
Ndo style yangu eh.
Style yako ya maisha.
Yeah.
Sawa bana, sasa hivi upo kwenye kampuni au New Grand Music, unaweza ukatuambia nini wewe kama wewe?
Nawaambieni tu subirieni magongo tu hapo mwanzoni. Kesho, kesho kutwa, kila sekunde mpaka sasa hivi subirieni kazi zangu kustock. Yeah.
Sawa bana, labda turudi kwanza nyuma kidogo. Kitu gani ambacho kikusababisha wewe utoke G2 Music ambayo ilikuwa ni Grand Music ya zamani, ukae kwanza, yani ukae pending, usifanye kazi yoyote?
Nitaka nijibebe mwenyewe. Yeah.
Feli wapi?
Ufeli? Ah, connection zote zilikuwepo ila sema nini? Mabosi ndo waliniambia kwamba nikae kwanza out kidogo, mwisho wa siku ataniambia. Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi kwa mziki ambao mmeanza nao au kwa style ambayo mmekuja nayo, kumbukeni kuwa kuna plani ambayo imefunguliwa inaitwa tena Grand Music ambayo imebaki upande wa pili. Wewe unaiongelea vipi ile kundi lilobaki?
Kuna Grand Music nyingine?
Yeah.
Hiyo mimi sijui.
Kutoka kwa Nyago?
Labda hiyo itakuwa ni kundi Nyago sasa hivi.
Kundi Nyago. Kwa nini iwe kundi Nyago?
Sababu mimi Grand Music mimi naijua ni ambayo tuko nayo hapa. Ndio Grand Music. Ukisikia Shukuru Steven tunayo huko, Ivoni, Gizi, nani, akina Ngena wote, akina Raso wote wapo huko. Sasa kule itakuwa hiyo ni 4G nyingine ambayo kwa wamejiundia wenyewe. Yeah.
Ilifunguliwa kuanzia jana majira, sijui majira ambayo mmeifungua ya kwenu nyinyi. Labda wewe unaipa kauli gani hiyo Grand Music?
Grand Music ya kwetu au
hiyo new ambayo ya kwa Nyago?
Hiyo sio Grand Music. Hiyo hapo ni Nyago paka kundi.
Inaitwa Nyago paka kundi. Lakini kuna mshikaji ambaye mlikuwa naye kule ambaye anajiita siku hizi Kimbaumbau. Labda na nyinyi hamkupata nafasi ya kumshauri kuwa bana aje upande wenu.
Kimbaumbau? Ah, mimi simjui Kimbaumbau.
Kimbaumbau ambaye anajiita nani huyu? King Command.
Yeah, Kinko. Kinko hatujamshauri kwa sababu mtu anajishauri mwenyewe kabla ya kushauriwa na mtu mwingine. Kwa hiyo wajibu wake kujishauri mwenyewe kama anatoka au hatoki, kama anakaa huko kwenye paka kundi na Nyago nini wenyewe. Wanajua wenyewe wanafanya nini huko. Yeah.
Lakini kwa pale naona kabisa kilichokukatisha mudi ya kuendelea na pale ni Nyagomani.
No, hapana, sio Nyagomani.
Nani?
Tabia za Nyagomani.
Tabia, ila sio yeye.
Sio yeye.
Wewe kama wewe hivi umeshakuwa Grand Music, yani upo lebo ambayo alikuwepo na ulimtoa ukabaki wewe, unampa kauli gani?
Mimi sijamtoa, ila nampa kauli afocus, apambana nifikie mimi hapa nilipo. Yeah, ananishinda jina kila kitu lakini anishindi kufikiria muziki unaenda wapi. Yeah.
Kwa sasa hivi tuseme akushindi na lebo.
Ah, mimi nina lebo kubwa, mabosi. Mimi najidagadua.
Bana, kauli yako ya mwisho tusikilize kutoka kwako K.M.P.
Kauli ya mwisho ni kuambia kwamba mashabiki tu wasubiri. Soon hapa tutakuwa tuna kazi na niwaambie na kina Nyago na kina Paka wa focus. Wapige kazi, wasikae kuangalia angalia vijembe tu akashindwa kula maugali huko akae tu kutukana tukanana mitandaoni. Hiyo inakuwa haipo. Ya, cha kuwaambia ni wakae kimya, wapambane na wasikae wanarudia rudia ubishi nini.
Ongea ongea ovyo sio kumaliza. Yeah.